Mtazamaji wangu, taarifa ifuatayo inadhihirisha uchungu wa ushuru kwa Wakenya. Na sasa vyama vya ushirika vya wafugaji wa ng'ombe katika kaunti ya Kiambu wanaitaka serikali kuingilia kati baada ya kurekodi matokeo duni ya mauzo yao licha ya bei ya juu ya maziwa. Gharama ya uongezaji wa thamani ya bidhaa zao imesababishwa na bei ya juu ya vyakula vya mifugo kutokana na ushuru kuwa mkubwa. Kiwanda cha maziwa cha Githunguri katika mwaka wa kifedha uliopita, licha ya utendaji wa juu wa sekta hiyo na mauzo makubwa ya faida ya mazao ya maziwa, yalisalia kuwa ya chini kutokana na gharama ya juu ya uzalishaji. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Githunguri Dairies, George Kinuthia, alisema jumuiya hiyo kupitia jina la chapa ya bidhaa ya maziwa ya Fresha ilipata faida ya milioni 10 mwaka huu, lakini imeshindwa kupunguza hata kutokana na gharama ya uzalishaji iliyotokana na kupanda kwa gharama ya bidhaa.
Mpande ya wafanyikazi tunajaribu kuona ni wapi tunaweza punguza, lakini sio kupunguza vile, tunapunguza upande wa cashiers, lakini permanent wanafanya nini? Wanabaki wakifanya ile kazi.
Ombi yetu kwa serikali kuu, walituahidi watatuletea mahindi kutoka nje ya kusiaga hii chakula ya ng'ombe kwa bei nafuu. Sisi wakulima wa maziwa, kama wanaweza tuletea hiyo chakula walituahidi wakati wa kampeni, watuletee hiyo mahindi kutoka nje ya kusiaga maziwa, ya kusiaga chakula ya ng'ombe, wanaweza kuwa wametusaidia sana.
Unajua sasa mambo inaenda ikipanda ikipanda ikipanda. Sasa yule wa chini, wa kiwango cha chini hawezi fikia hiyo kiwango kama wengine. Sasa atabaki pale chini. Kwa hivyo serikali, kwa sababu inasema inatoshanisha watu, inafaa tu ituangushie hizo vitu ambazo zinatumika kwa kulisha ng'ombe.